Tumekuja hapa kwa lengo moja kuu, kufanya utambuzi na kuchukua taarifa sahihi za wananchi ambao wanalima katika shamba la Kitaraka. Kama ambavyo sote tunafahamu, shamba hili limekuwa kwenye mgogoro kwa muda mrefu baina ya wananchi na serikali. Sote tunafahamu pia kwamba shamba hili ni mali ya serikali, ila kwa kuwa serikali haikuwa imeliendeleza shamba hili kwa muda mrefu, ndipo wananchi mkaamua kuingia kwenye shamba hili na kwenda kufanya shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji. Lakini sasa serikali imeamka na inahitaji kufanya uendelezaji wa shamba hili. Na ili iweze kufanya uendelezaji wa shamba hili, haiwezi kukurupuka tu overnight na kuja kuanza kuwafurusha kule. Hapana. Ndio maana kama alivyotoka kuongea mheshimiwa mbunge na mwenyekiti hapa, kwa nyakati tofauti serikali imekuja yenyewe, ila mawaziri na makatibu wakuu na watendaji wataalamu, kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuweza kutatua mgogoro huu. Tunahitaji kufahamu mkulima anayelima pale ni nani, analima eneo la ukubwa gani, ili uamuzi unapokuja kufanyika wa aidha kuachia baadhi ya maeneo yatumiwe na wananchi na maeneo mengine yatumiwe na serikali, ukubwa halisi uweze kubainishwa. Tunaomba mtupe ushirikiano unaostahili, na kwa kufanya hivyo ndipo mtaisaidia timu hii kuishauri serikali ipasavyo, na ndipo serikali itaweza kuchukua maamuzi sahihi dhidi ya shamba hili.
Baada ya Mheshimiwa Lukuvi kufanya mkutano mahali hapa, wale mnaokumbuka, akiongozana na mawaziri wengine 7, yeye wanane, lakini makatibu wakuu wa wizara zote walikuwepo. Kwa maana serikali ilikuwa hapa Kitaraka mwaka juzi. Ndugu zangu wananchi wenzangu, ondoeni hofu, ondoeni mashaka, kuweni na amani. Kinachoenda kufanyika ni kujua serikali inabaki na nini, kama alivyosema Lukuvi, na sisi tunabaki upande gani. Leo hao wameenda kuona eneo lenyewe kwa kipande kidogo kutokea kule Msisi. Hapa pia wakitaka watapita, watapeleka mpaka Boma la Kati. Yaani fursa ipo ili waone eneo gani limevamiwa, na sisi tunayo mapendekezo yetu. Wakitupa nafasi, tutatoa mapendekezo ambayo hayataibua mgogoro. Hii shamba wakati ule wa Tanganyika Packers wakitoka huko Shinyanga, Mwanza, Mara, Musoma kuleta kunenepesha hapa ng'ombe, walikuwa wanawachia baadhi ya maeneo wananchi wanachunga. Niwaombe na nyinyi watu wenye roho ya Mungu mlioguswa na sisi wafugaji wetu wasitoke na kusononeka.
Kimsingi nafikiri wanakijiji asilimia kubwa tunalima kwenye shamba lile la serikali, na kama tunalima kule na wao wanakuja kuchukua tu maoni, kama kuna mtu mwingine atakuwa na swali basi unaweza ukauliza, lakini kubwa zaidi sisi wote tunalima kule na wao wanataka ushiriki wetu. Tunashiriki namna gani? Na tuwape ushirikiano mkubwa. Watakaye kuwa wamepangwa kwamba wataenda kuonyesha maeneo yao, basi ni vizuri sasa tukaa tuko wa kweli, watafuatilia kuona kwamba kila mmoja analima eneo gani na eneo gani ambayo halijalimwa. Mwisho wa siku yale maeneo ambayo hayajatumika, wenzetu watakaye kuwa wameathiriwa kwenye eneo la katikati watabalansiwa kwenye maeneo yetu ili kusudi na wao wapate mashamba. Kwa hiyo kwa serikali haliko vibaya, lakini ushiriki wetu na kuona kwamba sasa tutakubali maelekezo ya serikali, tutakuwa tunaenda vizuri, na maana serikali itapata matumizi yake, lakini sisi wananchi bado tutapata faida kubwa.
Tumeanza kulima eneo la kampuni ya mwaka 2006, na wakati huo Tanganyika Packers wameshalitelekeza hilo eneo, na wakati tunalima hilo eneo tulikuwa tunaenda tu tunaangalia sehemu ambayo haijalimwa, basi najikatia naanza kulima, na ekari ambazo tunalima eka 20 kwa makisio.
Ambayo tayari tunafaidika kwa ajili ya kusomesha familia yetu, ile ya chakula na mazao mengine ya biashara. Na pia tunachungisha na maeneo ambayo baadhi ya maeneo hatuyalimi tumeyaweka kwa ajili ya kuchunga mifugo, sababu maeneo makubwa, hiyo basi serikali inaweza kachukua sehemu nyingine na serikali